Yuboxtv.
Kutokea jijini Mwanza, automatically Kichuya huwezi kumwacha. Leo Yuboxtv tunakusogezea exclusive interview na Kichuya. Kaa hapo hapo, usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunafahamika kama Yuboxtv. Enjoy.
Tazama Simba ya msimu huu ambayo inacheza, Simba Pablo na ile Simba ya Gomez na misimu mingine ambayo imepita, kuna utofauti gani?
Utofauti upo kwa sababu kipindi cha Gomez ilikuwa ni pila biliani. Sasa hivi sijaelewa ni biliani, sijaelewa kiujumla, sijaelewa ni mpira upi. Lakini mimi nataka niwashukuru viongozi wa Simba kwa hii misimu minne. Na mpira huko, yani mpira ni kupokezana furaha. Kuna muda unacheka, mwenzio ananuna. Sasa wewe siku huzuni ikikujia, elewa kwamba kuna mwenzio kule anacheka. Kwa mpira huko hivyo, ni washukuru viongozi wa Simba. Najua sisi Simba tuna viongozi wanaoendesha Simba kisayansi, wenye akili ya mpira, wanaotujali na kututhamini pia. Na Simba ina viongozi yani ambao Simba ikifungwa au ikadraw, sijawahi kuona kiongozi wa Simba anaitisha mkutano kwamba Simba tumedraw au tumefungwa. Hapana, wanaitana wao kwa wao, wanalimaliza, wanaangalia tatizo liko wapi, wanajua wenyewe cha kufanya, na unaona matokeo muda mwingine yanakuwa mazuri, muda mwingine unaona kama hivyo unavyoona draw nyingi, kufungwa, ndio hivyo. Lakini kiujua mimi niombe viongozi wa Simba wangetusaidia katika kwenye kusajili msimu unaofuata, wafanye usajili mkubwa. Kwanza nimetanguliza kwamba kuwapongeza viongozi wa Simba hii misimu minne tumecheka kila aina ya kicheko, tumekejeli, tunavyojua sisi tumetukana. Kiujumla tunawapongeza sana viongozi wetu, tuna viongozi makini sana wanaotujali na kututhamini pia. Sasa mimi nachoomba watu tufanyia marekebisho tu sehemu tu ndogo, sio sana, sehemu ndogo, benchi la ufundi pale na baadhi ya washambuliaji, wachezaji wetu akili inatamani ila mwili umechoka. Kama unavyoona pale washambuliaji wetu Meddie Kagere, Chris Mugalu pamoja na Papa John Raphael Bocco. Wachezaji wetu yani na wamefanya makubwa. Kama Meddie Kagere ni mchezaji wa kigeni wa Tanzania, ana magoli 66. Alikuwepo Amissi Tambwe, amevunja hiyo rekodi ya Mr. Yani Meddie Kagere amevunja hiyo rekodi. Na akawa ukijua kwamba Meddie Kagere ni mshambuliaji ambaye alikuwa anapiga hat-trick 3 4. Na yani mimi natamani aje mchezaji mwingine wa kigeni aje hapa nyumbani avunje rekodi ya Kagere kama ilivyo Kagere alivyovunja rekodi ya Amissi Tambwe. Na angalia mpaka sasa hivi Kagere nikiangalia dakika alizocheza sio nyingi, lakini ana magoli 7 na assist 2. Kwa hiyo mimi naomba tu viongozi wa Simba watusaidie kwa hilo, na nyuma huko kwenye kwa mabeki.
Okay, sawa. Ukitazama sasa ile safu ya ushambuliaji ya ambayo inaongozwa na John Raphael Bocco captain, lakini MK14 Meddie Kagere, kuna wakati mwingine Mugalu pia wanapea hiyo nafasi. Unadhani ni umri wa wachezaji umeenda sana au tatizo lipo kwa kocha au shida ni nini kuto kupata magoli mengi? Kwa sababu misimu mingine kama wakati huu Kagere tayari alikuwa na magoli inakaribia 20, wakati mwingine ligi inaisha saizi Kagere bado ana magoli ambayo hafiki hata 10, ana magoli 7 tu.
Naweza nikasema ni umri, nimekuambia kwamba akili inatamani ila mwili umechoka. Na wametufanyia makubwa jamani, misimu minne tunacheka kila aina, tunakejeli, tunatukana watu tunavyotaka sisi mitandaoni, mtaani. Kama mimi hapa kwa nikiingia kwenye vijuo vya kahawa, watamani amerudi huyu, amekuja, wanatamani kunifukuza. Mimi kuna maukumbi mengine yani wanatamani udada asiwepo kwenye ukumbi, lakini lazima naambia, mimi nawaambia kabisa lazima nije. Yani kiujumla mimi naona tu ni umri na yani ushambuliaji pale kuna, lakini kuna makosa mengine ukiangalia ni uwezo wa kocha. Kocha. Sasa mimi kinachoniuma kwa Simba ni mimi nashangaa ni Pablo alikuja, tuna mechi 5 tukamkabidhi timu.
Yeah.
Mechi ya 6 hapa Mwanza, Shooting alikula magoli 3-1. Dakika 16 tulikuwa tuna goli 3. Magoli ya Meddie Kagere mawili na Kibu Dennis. Wakatufunga na wenyewe goli, tukapata penalty kama unavyojua hatuna piga penalty. Nyoni kwa mara ya kwanza nikimshuhudia Nyoni akikosa penalty hiyo mechi ya Shooting tukakosa penalty. Ni mechi ya pili tukacheza mashindano ya kimataifa shirikisho tukashinda magoli 3. Na hiyo siku tulipata penalty, Bernard Morrison akakosa hiyo penalty. Mechi iliyofuata tukacheza na Geita Gold magoli 2 kwa. Sasa najiuliza mpaka sasa hivi hatuna kikosi cha kwanza kweli? Cha pili wachezaji kukaa majeruhi inauma. Yaani mchezaji akisima, yani akiguswa tu majeruhi, akiguswa tu inauma sana. Yaani kwanza hiyo inaniuma zaidi.
Okay.
Inaniuma zaidi.
Mapenzi yako kwa Simba inaonekana ni makubwa sana. Umeanza lini kuishabikia Simba kwanza?
Nimemaliza primary 2013 nikakuta kaka zangu, baba yangu, ndugu zangu wote wanaishabikia Yanga, wengine Man U, Chelsea nini. Sasa mimi nikakaa hapa kusema ngoja mimi nishabikie Simba. Nikamwambia kakaangu twende tukaangalie mechi, akaniambia tukaenda huko sehemu moja inaitwa Kanazi. Tukaenda. Mimi nikajikuta naipenda sana Simba kwenye moyo sana sana naipenda Simba, lakini nikajikuta hiyo 2013 sio, yani sio kama hivi sasa hivi, hii miaka ya karibuni karibuni kuanzia 2015 ndio nikawa kindakindaki sasa. Yani Simba ikifungwa najisikia yani najisikia vibaya mpaka washabiki wengine wanajua, hata muda mwingine mtu anakujua anaona Simba akifungwa anisemeshi. Anaona akinisemesha mambo mengine yatakuwa mambo mengine, anaona tu aniache. Kwa hiyo 2013 nimeweza kuipenda Simba nilipomaliza primary, ila kiujumla mimi nilikuwa napenda sana mchezo na nilimwambia babangu toka nikiwa mdogo napenda niwe angalau kwa vitu vitatu. Nitamani niwe yani mtu wa mpira, yani angalau niwe mchambuzi wa mpira, niwe hata refari vitu, lakini yeye akawa anakataa, natamani niwe fundi cherehani. Yeye alikuwa anataka yeye niwe fundi cherehani mimi. Akawa yani anasema mimi niwe fundi cherehani, na kweli nikabahatika nikajifunza mpaka sasa hivi ndo kazi yangu.
Okay. Unavyoitazama Simba unafikiri udhaifu mkubwa uko sehemu gani? Nafasi ya ushambuliaji au hapa katikati kwa Jonas Mkude au huku nyuma kwa kuna Inonga na ndugu zake akina Onyango?
Kama juzi nilivyokuambia kwamba Inonga hata akienda pale Man U Maguire ana namba. Kwenye beki kwa kweli hatuna shida. Beki namba 2, 3, 6, yani shida iko pale mchezeshaji. Mchezeshaji namba 10 yenyewe ya kusuasua ndio hivyo. Mara kuna siku nyingine na SAKHO anamweka namba 7, kuna siku nyingine Kibu anakaa namba 7, yeye Kibu nani hii SAKHO anaenda kucheza namba 10, lakini SAKHO akicheza namba 10 anaonekana bora zaidi kwangu mimi, lakini naona anaonekana bora zaidi kuliko hizi namba 10 na namba 7, anaonekana ni bora zaidi kabisa kabisa.
Yeah.
Ila mimi shida kubwa ni ushambuliaji. Ushambuliaji tunaomba tu kama rais wetu wa heshima Mo Barbara yule dada yule atusaidie tuweze kupata wachezaji wazuri. Yaani viongozi wakae wajali sisi thamani yetu ni ipi, yani kwenye yani wajue thamani yetu sisi kwenye Simba yetu, sisi na Simba yetu, yani kila popote, yani wengine tungekuwa tuna uwezo Simba popote ilipo tungelikuwa tupo, lakini ndio hivyo uwezo hatuna. Kama Mungu amejalia amekuja hapa Mwanza, hatuwezi tukakosa. Ameenda Bukoba, ameenda labda Musoma, tunakuwepo. Ila mimi naomba viongozi tu wa Simba tufanyie usajili msimu unaofuata, na benchi la ufundi jamani waturekebishie, inaumiza benchi la ufundi. Benchi la ufundi.
Linaumiza. Kwa nini unasema linaumiza?
Sasa mimi kocha hana kikosi cha kwanza, yani hiyo inaniuma. Sawa, Kibu alikaa majeruhi, Dilunga, Mgalu, lakini ukifanya basi mabadiliko ya watu wachezaji wawili, watatu, lakini nani katika wachezaji 11 unabadilisha nane wa mchezo ulioisha, mna sio poa.
Sio poa kabisa.
Sio poa.
Sawa, tutakuja kwenye squad yako bora ambayo ya misimu ambayo imepita Simba wakati tunashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ulikuwa unaniambia off mic, moja ya chambuzi bora ni Oscar Oscar. Nikikutazama nimekusikiliza sana kwenye interview nyingi ambazo naongea, ni mtu ambaye umenyoka sana, yani haupindipindi sana. Ni kama Oscar Oscar vile vionjo vyako. Kwa nini Oscar Oscar anakuvutia sana?
Oscar Oscar yani mimi namkubali sana Baba Mzungu, yani kama ana mashabiki Tanzania, basi mimi ni shabiki wake nambari 1.
Baba mzungu.
Yaani nikimtoa Oscar Oscar namweka AllyMayay. Wachambuzi wangu bora wa mpira wa hapa Tanzania ndo hao tunaowafahamu. Mimi ndo naowakubali. Yaani kiujumla Oscar Oscar, yani mimi kama mimi kupitia vile vijembe vyake kuna moja au nyingine ya maisha yangu nimepiga hatua kupitia vile vijembe vyake kwenye maisha yangu, kupitia zile posti zake na maneno yake nimepiga hatua kwenye maisha yangu.
Kwa nini umepiga hatua kivipi yani?
Yani kuna namna moja ama nyingine nimepiga hatua katika maisha yangu. Nimeongezeka yani toka nimeanza kumfuatilia.
Tuweke sawa hapo yale maneno yake ambayo ya kisoka, mpira ukiisha pale, jinsi ambavyo anatamka
Hivyo kwanza vinachangia, alafu na kwenye akiwa amekaa pale kwenye interview yake pale, akiwa pale kwenye kuchambua mpira, Oscar kwa kweli anachambua mpira vizuri, yani namkubali sana, hata natamani ningekuwa na uwezo wa kumuona, nampa zawadi.
kabisa.
Nampa zawadi, nampatia zawadi Oscar Oscar baba mzungu kweli.
Oscar Oscar wewe ungempa zawadi gani?
Hiyo ni siri yangu. Hiyo ni siri yangu.
Tuweke sawa basi, ungempa zawadi gani?
Hiyo ni siri yangu. Hiyo ni hata hiki kitambaa ni zawadi pia. Anaweza akakikubali.
Okay.
Hata hii scarf na yenyewe ni zawadi.
Kinachokuvutia kwake sana sana ni nini? Ni aina ya uandishi au ni nini?
Yani kiujumla ni kwanza anapokuwa pale anaongea kitu cha ukweli kwenye mpira. Alafu baadaye akitoka vile vijembe vyake. Unajua mtu katika maisha kukupa pesa na akili, bora akupe akili. Kwa hiyo yani ile ni akili moja. Yani kwa mtu mwenye uelewa, ila mimi kwa kweli yani nimeanza kumfuatilia muda kidogo nilipoanza kumiliki simu ya smart na nikamfahamu, nikaona Nikawa namfuatilia kila alipo akiwa na, yani hata kama alikuwa amesafiri napendaga tu kumfuatilia fuatilia, ndio hivyo. Oscar kwa kweli ni mchambuzi wangu bora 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 kabisa.
Sawa, tuje kwenye squad yako bora kabisa ambayo wachezaji ambao unawakubali sana wakati wote kwenye klabu ya Simba. It doesn't matter wako Simba au wameshatoka. Yaani wachezaji ambao wakati wote unatamani ni wangeendelea kuwepo Simba au kama wapo Simba lakini bado unawakubali.
Au hata kama hayupo ni Kichuya.
Hata kama hayupo. Kichuya, kwa nini Kichuya?
Kichuya alikuwa mchezaji wa Simba, alikuwa anafanya vitu ambavyo mimi nilikuwa navipenda. Anafunga magoli, akifunga anafurahisha, unaona kabisa anahangaika kutafuta matokeo kwenye timu yake. Yaani kwa kweli Kichuya hata alipo pale Namungo FC namfuatilia sana. Jana nimeona anateseka pale kwa na Dodoma, ameteseka kweli, amehangaika. Mpaka alikuwa anapatikana kona. Mbona Kichuya asipige kona huyu anaweza akapata goli? Mbona nikawa naambia kaka yangu nilikuwa nimekaa naye. Sasa mbona Kichuya asiende kupiga kona na hapo wengine hao inakuwaje? Aende apige kona. Kwa kweli Kichuya mimi namkubali sana.
Jembe lako kabisa.
Sana.
Sawa, tuje kwenye of course mna dabi weekend hii katika uwanja CCM Kirumba. Mmekutana na Yanga hizi mechi mbili za kwenye dabi hamjafungana. Ile battle ya Mayele na Inonga imekuwa kubwa sana. Performance ya Yanga ukiitazama mechi 26 unbeaten, pointi zao 64. Zije kwenye mchezo wa FA, ni wachezaji wale wale ambao mnakutana nao. Kwako wewe itakuwa ni dabi ya namna gani?
Dabi itakuwa nzuri. Yanga kiujumla wana wachezaji wazuri. Ukiangalia wachezaji wao ni wazuri, na kama ukijua Yanga wana kiu na kombe. Misimu minne sio michezo naambulia mapinduzi tu. Ni inauma sana. Yaani kiujumla wanauchi tu na kombe, wana wachezaji wao wazuri. Wana sio kama Saido hapa nasikia anasema anataka kwanza aipatie Yanga ubingwa ndio aje aondoke, atoke pale kwenye kosti ya Yanga. Wachezaji wao ni wazuri, na kama unavyojua dabi. Kwani mimi Yanga amenipiga mara ngapi nikiwa mzuri? Mechi ile ya Morrison tulikuwa tu, yani Simba kweli. Kweli ukiangalia ni Simba, lakini Yanga ndio hivyo, kina Molinga, Ipe, Sapondo kama hivyo yani. Na Mayele ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mzuri kulingana na Yanga amepitia magumu. Amepitia magumu kivipi? Yani kwa mfano kama msimu jana mfungaji bora alikuwa na magoli 8, Yakuba anafuata Deus Kaseke magoli 6. Yaani kama hivi sisi tulivyo kwa sasa hivi, kama unavyoona hivi sisi tulivyo. Na Nchimbi ashai kuhojiwa mara yako ya mwisho kufunga goli lini, akaa juu. Ipe anabaki yeye na Ipe akawa anabaki yeye na nyavu.
Vitamu.
Yani unaweza kujua hivi Ipe ana ugomvi na nyavu mpaka kafu iliingilie kati itatue ugomvi au inakuwaje? Yani kama vile yani mpaka unajiuliza Sapo, so unaona magoli 5, lakini alivyokuja mwanangu, alivyopokelewa Falume alivyopokelewa. Ila kwa sasa hivi Mayele ni bora, ni mimi naona ni bora kulingana na timu yake ilikuwa ina uchu na magoli. Kwangu mimi ambayo timu yangu kwa mfano kama Meddie Kagere kuchukua magoli 23, 22 msimu jana uliona hajapata nafasi ya kutosha.
Yeah.
Na Medi angelipata nafasi ya kutosha pamoja na Prince Dube akwenda majeruhi, hao watu wangelikuwa na ushindani mkubwa wa magoli.
Na MK14.
Yani Kagere msimu jana angelipata nafasi pamoja na Prince Dube asingelienda majeruhi. Wangelikuwa na ushindani mkubwa kama ilivyo kwa sasa hivi George Mpole na Fiston kama Mayele.
Sawa. Ukitazama mbio za kiatu cha dhahabu, Mayele magoli 14 kwenye ligi kuu, lakini George Mpole magoli 14 yupo Geita Gold. Lusajo naye anatimka kweli kweli pale Namungo. Zimekuwa bato kubwa sana. Wewe unaona kiatu kinaelekea wapi? Geita, Namungo au kitaelekea Yanga? Kwa sababu Simba siwezi hata kuitaja kwa sababu labda maajabu yafanyike pia, kwa sababu mpira bado unadunda na bado mna mechi.
Mimi naweza nikasema ni Mayele kwa sababu ana wachezaji wa kumpa pasi za mwisho. Kuna nani huyu Jesus Moloko, kuna Saido anatoa pasi nzuri, pia kuna hata Ashua Boy huyu, Juma Shabani anamwaga maji pale, huyu nani huyu George Mpole. Mimi naona mchezaji wake anayeweza kumpatia matokeo ni Ayub, ni Daniel Lyanga tu, yani kumpatia nafasi, yani yeye mwenyewe anahangaika yeye mwenyewe kupata nini nafasi, ana wachezaji wa kumpatia mpira mizuri sawa wapo, lakini hana kama vile kwa Mayele. Fei pale anatoa pasi nzuri. Yani kijumla hata ukiangalia hata assist nyingi zimetoka kwa George nanili kwa Morocco ya Mayele na Juma Shabani kwa kumwaga maji.
Okay. Sawa. Dabi ambayo mtakutana hapa, unafikiri mwananchi atachomoka mbele yenu?
Dabi ni dabi mzee, dabi ni dabi, huwezi ukajua yani
Hiyo ni kitu tofauti kabisa, achana kabisa na ligi kuu.
dabi ni dabi rafiki yangu. Yani dabi, kwa nimekuambia Yanga ametubomoa mara ngapi hapa? Yanga msimu jana mimi amechukua pointi 4 kwangu. Amechukua pointi 4 kwangu yeye, mimi sijawa mbabe kwake.
Na alikuwa mbovu kibonde. Yani kwanza mimi na Yanga kama Yanga jinsi, yani sisi tulivyoteseka msimu huu na Yanga ni vitu viwili tofauti. Yanga ameteseka sana msimu ulioisha. Yanga aliwahi kufunga goli dakika 42, goli la Fistoni Abdurazaki, goli la Kisigino. Hilo goli lilikuwa offside tena. Lakini huwezi amini, mwalimu Cedric Kaze alimtoa Haruna Niyonzima namba 8 akamweka Zawadi Mawia paka pwaya pale katikati. Kibwana Shomari akaenda kufanya faulo, ikazaa goli dakika 89, Pius Buswita anasawazishiwa goli. Ndio kocha akafukuzwa. Yanga alifunga goli dakika 86, goli la Deus Kaseke na Mbeya City ilikaonekana, yani huo mpira ulionekana kama umevuka mara hujavuka, lakini mwamuzi ameshasema ni kati. Dakika ya 93 Yasini Mustafa mkono wake wa kulia mpira uligonga, mwamuzi akafunika mkwaju wa penalty.
Yuboxtv.